Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital magazetini leo ikiwa ni Oktoba 6 mwaka 2018. Jina langu ni Bosha Nyanje. Karibu upate wakati ama wasaa wa kujua habari kubwa kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za mbele ya gazeti yetu la Daily News, bila kusahau gazeti lako pendwa la Kiswahili la HabariLeo. Kwa kwanza tunapata wakati ama wasaa wa kujua msamiati wa siku ya leo ambao tunapewa usaidizi mkubwa kabisa na kamusi ya Kiswahili. Na msamiati wa siku ya leo ni neno toashi, ambao kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili maana yake ni mwanaume aliyeondolewa uwezo wake wa kuzaa kwa shughuli ama kazi maalum. Basi tuangalie habari kubwa katika gazeti lako la Daily News, na kubwa kabisa ni serikali imesema kwamba kuanzia mwaka wa fedha ujao itaanza kuwapima wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali hapa nchini kwa ukusanyaji wa kodi. Wakati nyingine ni uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili waeleza juu ya maandalizi ya kuanza kuendesha hospitali ya chuo cha Muhimbili ambayo ipo Mloganzila hapa hapa mjini Dar es Salaam. Nyingine ni waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa ameelezwa kusikitishwa kwake na utekelezaji mbovu wa mradi wa maji katika mto Ntomonko uliopo katika wilaya ya Kondoa huko mkoani Dodoma. Taarifa nyingine ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema serikali kupitia tume ya vyuo vikuu Tanzania TCU itaendelea kukagua vyuo vya elimu ya juu nchini. Hii ni taarifa kuhusiana na mambo ya elimu hapa nchini Tanzania. Katika upande wa nyuma gazeti lako la Daily News wanaandika habari za michezo na burudani, na habari kubwa siku ya leo ni kocha Amunike adai wachezaji Stars wanamuelewa, asema hii ni ishara nzuri kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Cape Verde siku za usoni hapa. Wakati mwingine ni vigogo Simba na Yanga viwanjani leo na kesho, wachezaji waliopo katika timu ya taifa kuwaongezea nguvu katika mechi zao hizo. Wakati mwingine ni Diamond afanya makubwa zaidi ya muziki, awasaidia akina mama na vijana katika kata ya Tandale hapa jijini Dar es Salaam. Taarifa nyingine katika upande wa michezo na burudani ni Mbeya wa mwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kufanya ligi ya mpira wa kikapu ambayo inaingia katika hatua ya nusu fainali siku ya leo. Katika upande wa gazeti lako jingine la HabariLeo ambalo linaandika habari za Kiswahili ambazo ni za michezo na za kawaida. Katika ukurasa wa mbele habari za kawaida kubwa ni waliokusanya kodi kiduchu matatani. Hawa ni wale wakurugenzi kama ilivyoandikwa katika gazeti lako la Daily News ambao wamekusanya kodi kiduchu wanaweza kuchukuliwa hatua na wizara maalum. Wakati vyuo vikuu vya tii agizo la TCU. Nyingine ni Majaliwa tuwajibike kufanikisha Stiegler's Gorge. Wakati nyingine malori zaidi ya 16 hatarini kutaifishwa kwa kuchimba mchanga mtoni. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti lako la HabariLeo siku ya leo tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2018. Kwa upande wa nyuma gazeti lako la HabariLeo, habari kubwa ni Simba Mtibwa kazi ipo, ni katika mechi yao ya ligi kuu bara ambayo kucheza siku ya leo Jumamosi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati nyingine ni ligi daraja la kwanza wanawake kuanza, na ya mwisho ni Diamond aifunika Tandale. Kwa namna gani, kivipi? Gazeti lako la HabariLeo la taifa na habari hii kiundani kabisa. Basi mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa yaliyojiri magazetini leo. Jina langu ni Bosha Nyanje. Kwa heri na uwe na siku njema.